Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Majmua na idhaa ya Salafi Da'wah East Africa, Afrika ya Mashariki, ya kuletea kisomo cha sauti cha makala iliyoandikwa na Shaykh Fawwaz bin Ali al-Madkhali hafidhahullahu ta'ala, yenye anwani inayosema makosa yaliyoenea wanayoangukia kwayo vijana wengi. Nambari 1: kuahirisha au kuchelewesha toba mpaka hali za kimaisha na mazingira yatakaponyooka, yani yakakaa sawa. Miongoni mwa makosa wanayoingia baadhi ya vijana ni kuwa anaahirisha toba na kuchelewesha kurejea kwa Allah, akisubiri hali na mazingira anayodhani yatakuwa bora zaidi kuliko hali aliyonayo sasa. Utamsikia akisema, nikihitimu yani chuo nitatubu, au nikioa nitanyooka, au maisha yangu yakitengamaa nitaacha maasi, au nikiwa na umri mkubwa yani nikazeeka ndipo nitalazimiana na dini. Hivyo huendelea kuifungamanisha toba yake na mustakbal, yani future, ambao hamiliki, yani hana uhakika wa kuufikia, mpaka siku na miaka ipite akiwa mfungwa wa neno nitafanya baadaye. Na hili ni miongoni mwa milango mikubwa ya sheitani, kwani si lazima kila wakati amshawishi mtu aache tauba kabisa, bali humtosha kumfanya aiahirishe, kwani nafsi zinapojizoesha kuchelewa huzoea maasi na nyoyo hukakamaa, yani zikawa ngumu, na azma ya kujirekebisha hudhoofika, mpaka dhambi huwa jambo la kawaida ambalo mhusika halioni tena kuwa ni hatari. Lau mtu angetafakari hakika ya dunia, angelijua kuwa mazingira kamilifu, yani hayo anayoyatarajia, hayakurubii kupatikana, yani ni ngumu sana, na kwamba maisha hayaachi kuwa na mitihani na mashughuliko. Basi ni nani anayeishi bila huzuni au bila fitna au bila upungufu? Lau toba ingesubiri kuondoka kwa matatizo, basi hakuna ambaye angelitubu. Kwa sababu hiyo, Qur'ani imekuja ikihimiza kuharakisha na kuto kuahirisha. Allah akasema, watubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, na tubuni nyote kwa Allah enyi waumini ili mpate kufanikiwa. Aya ya 31 katika Surat An-Nur. Na pia akasema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, na yakimbilieni maghfira ya Mola wenu mlezi. Aya ya 133 katika Surat Ali Imran. Hivyo toba katika Uislamu si jambo la kuahirishwa, bali ni ibada inayotakiwa kufanywa kwa haraka, kwa sababu mwanadamu hajui ni lini muda wake utaisha. Na miongoni mwa mambo makubwa yanayouamsha moyo ni kukumbuka kuwa mauti hayamuombi ruhusa mdogo wala mkubwa.
Mwenye afya wala mgonjwa, yaani yanawavamia wote tu. Ni wangapi katika vijana ametoka nyumbani kwake na hakurudi? Na ni wangapi ambao alipanga mipango kwa masiku na miaka yake, lakini mauti yakamtangulia kabla ya mipango yake, akakutana na Mola wake. Kwa hiyo imekuwa ni katika hikma kwa Muislamu kuifanya kila siku kuwa ni fursa mpya ya kujirekebisha mwenendo wake, na asikeshe hali ya kuendelea na kung'ang'ania dhambi, ilhali hajui kama ataifikia asubuhi au la. Wala haifai kwa kijana kudhani kuwa toba maana yake ni kufikia ukamilifu, au kwamba mwenye kutubu hatotenda makosa tena, kwani kila mwanadamu ni mwenye kukosea na bora ya wakosaji ni wanaotubu. Kinachotakiwa ni uaminifu wa kweli katika kurejea kwa Allah pamoja na kupambana na nafsi na kuendelea kujitengeneza na kujirekebisha. Basi akiangukia katika dhambi, anarejea kwa Mola wake, wala asikate tamaa na rehma zake. Hakika mwanzo unaweza kuwa mdogo, lakini wa kweli, kwa kuzihifadhi na kudumisha swala, au kwa kuihama dhambi fulani, au kwa kushikamana na istighfar, au kufungua ukurasa mpya wa Qur'ani. Basi hizi hatua ndogo zikiwa na nia ya kweli na dhati, basi huwa ni mwanzo wa mabadiliko makubwa katika maisha ya mtu. Na mwisho, kumbuka daima kwamba neno hatari zaidi analolitumia mwanadamu kuahirisha kujirekebisha ni neno kesho. Ama mu'min anatambua kuwa wakati wake wa hakika ni leo, na fursa aliyonayo huenda isirudi tena. Hivyo basi, usiahirishe toba mpaka mazingira yanyooke, yani yawe mazuri, bali jinyooshe wewe hata kama mazingira hayajanyooka. Utakuta kwamba Allah anakutengenezea, anakuandalia sababu zitakazokusaidia katika kuthibiti, yani kuwa na msimamo thabiti. Amesema Allah Ta'ala, walladhina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum, na wale walioongoka anawazidishia uongofu na anawapa uchamungu wao. Aya ya 17 katika Surat Muhammad.